Ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na katika siku ya leo tumekuandalia makala ambapo tutaangazia mchuano wa Olimpiki jinsi ulivyo na utaweza kuyafahamu mambo kadhaa. Olimpiki ni aina ya mashindano ambapo michezo mbalimbali ulimwenguni inashindaniwa katika mchuano huo kama vile soka la wanaume, soka la wanawake, boxing, tennis, basketball, kuogelea, riadha, kuruka viunzi na kadhalika, na huchezwa kila baada ya miaka 4. Na kauli mbiu ya Olimpiki 2024 kule nchini Ufaransa ilikuwa ni Games Wide Open, yaani michezo ichezwe kiupana na kiuwazi. Na mchuano huu wa Olimpiki 2024 uliofanyikia kule jiji la Paris nchini Ufaransa ulifanyikia katika viwanja 7 tofauti, na jumla ya timu 16 zilifuzu katika soka la wanaume kule jijini Paris 2024, ambapo kundi A kulikuwa na taifa kama Ufaransa, Marekani, Guinea, New Zealand, na kundi B kulikuwa kuna Argentina, Morocco, Ukraine na Iraq. Na kundi C kulikuwa kuna Uzbekistan, Hispania, Egypt na Jamhuri ya Dominican. Na kundi D kulikuwa kuna timu kama Japani, Paraguay, Mali na Israel. Na sasa hebu tutizame muundo wa kufuzu Olimpiki kwa timu za wanaume. Kulikuwa kuna mizunguko 6 mpaka kufuzu mchuano wa Olimpiki, huku kukiwa na mashindano ya kibara 6 na mchujo mmoja wa baina ya mashirikisho mawili ili kupata timu zitakazoungana na hizo nyingine. Na hii hapa ndio njia iliyotumika kupata timu zilizoshiriki katika Olimpiki ya Paris 2024. Vigezo ni umri ni chini ya miaka 23 na wachezaji watatu tu waliozidi miaka 23 katika kila timu. Na kwa vigezo hivyo tunapata picha pia kuwa Olimpiki ni mahususi kwa ajili ya vijana wadogo kuonyesha vipaji vyao ulimwenguni kote. Na katika ukanda wa CONCACAF ni Marekani na Jamhuri ya Dominica ndio walifuzu kutokana na kuwa bingwa na mshindi wa pili kwenye mchuano wa chini ya miaka 20 kibara huko Amerika ya Kaskazini. Na ukanda wa AFC, yaani bara Asia, zilifuzu Japani, Uzbekistan na Iraki kupitia mchuano wa bara Asia chini ya umri wa miaka 23, ambapo ni kipengele cha bingwa, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Na ukanda wa UEFA yaani Ulaya, Hispania ambaye alishika nafasi ya pili, Israeli ambaye alicheza hatua nusu finali na Ukraine ambaye naye alicheza hatua nusu finali walifuzu kupitia mchuano wa bara la Ulaya chini ya umri wa miaka 21, huku pia Ufaransa ikifuzu moja kwa moja kama taifa mwenyeji. Na ukanda wa CAF yaani Afrika, Morocco ambaye alimaliza katika nafasi ya kwanza, Misri katika nafasi ya pili na Mali katika nafasi ya tatu zilifuzu kupitia mchuano wa bara la Afrika chini ya umri wa miaka 23, huku taifa kama Guinea wao ambao walimaliza katika nafasi ya 4 wakifuzu baada ya mchezo wa mchujo wakimfunga Indonesia aliyeshika nafasi ya 4 huko bara Asia kwa goli 1-0 katika aggregate ya mchezo wa home and away. Na upande wa ukanda wa OFC, Ocean Football Confederation, huko ukanda wa bahari, New Zealand ndio ilifuzu. Na ukanda wa CONMEBOL ambao ni Amerika ya Kusini, Paraguay ambaye ndiye alikuwa bingwa alifuzu, Argentina ambaye alishika nafasi ya pili naye alifuzu katika mchuano wa bara la Amerika ya Kusini chini ya umri wa miaka 23. Natambua unajiuliza kwamba kwa nini England haijashiriki mchuano wa Olimpiki na ndio bingwa wa UEFA.
Chini ya umri wa miaka 21 barani Ulaya. Ufafanuzi wa hili ni kwamba siasa ndiyo kikwazo kikuu. United Kingdom ama UK, hapa ndo kuna muunganiko wa nchi kadhaa ikiwemo England, Wales, Scotland na Jamhuri ya Ireland. Sasa hoja ilikuwa ni kwamba nchi zote hizo katika michuano mikubwa ya FIFA zinajitegemea chini ya huo muunganiko wa kiutawala wa kifalme ama kimalikia. Suala ama kigugumizi katika hili ni kwamba England endapo wangepeleka timu yao katika hii Olympic ya Paris 2024, basi wangejiweka katika hali ya hatari ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kwa mbeleni, kutokana na sababu ya kwamba wangehesabika kama taifa linalojitegemea katika nyanja zote kuanzia kiutawala mpaka ngazi nyingine muhimu za kiserikali. Kwani vyama vyote vya England, Wales, Scotland na Jamhuri ya Ireland vilishindwa kupata muafaka juu ya muundo wa uwakilishaji. Na ukitoa Olimpiki ya 2012 iliyofanyikia London nchini Uingereza, England ilishiriki michuano hiyo kama timu mwenyeji, na pia timu hiyo ya taifa ya wanaume ya England katika taifa hilo mara yao ya mwisho kushiriki Olimpiki ilikuwa ni 1960, ndipo waliweza kupata nafasi ya kucheza michuano hiyo ya Olimpiki. Toka hapo kumekuwa na hali ya sintofahamu kutokana na masuala ya kiutawala, kumekuwa wakivutana na wanachama hao wengine. Na ushindi huo wa 5-3 dhidi ya mwenyeji Ufaransa katika fainali hiyo ya wanaume ya Olimpiki Paris 2024 iliwapa Hispania kombe lao la kwanza kwenye ngarambe hiyo ya Olimpiki tangu 1992, mwaka ambao walifanikiwa kuchukua kombe hilo kwa mara ya kwanza mbele ya mashabiki wao katika ardhi yao kule jiji la Barcelona. Na mataifa yaliyowahi kuchukua kombe la Olimpiki kwa wanaume ni kama ifuatavyo: 1900 ilikuwa ni England, 1904 Canada, 1908 England, 1912 England, 1920 Ubelgiji, 1924 Uruguay, 1928 Uruguay tena, 1936 Italia, 1948 Sweden, 1952 Hungary, 1956 Urusi, 1960 Yugoslavia, kwa hivi sasa ikifahamika kama Serbia na Montenegro, 1964 Hungary, 1968 Hungary tena, 1972 Poland, 1976 East Germany kwa sasa ikijulikana kama Ujerumani, 1980 Czechoslovakia kwa sasa ikijulikana kama Jamhuri ya Cheki na Slovakia, 1984 Ufaransa, 1988 Urusi tena, 1992 Hispania, 1996 Nigeria, 2000 Kameruni, 2004 Argentina, 2008 Argentina tena, 2012 Mexico, 2016 Brazil, 2020 Brazil na 2024 Hispania tena. Na mataifa yaliyowahi kuchukua mara nyingi kombe la Olimpiki ni England mara tatu, Hungary mara tatu, Uruguay mara mbili, Urusi mara mbili, Argentina mara mbili, Brazil mara mbili na Hispania mara mbili, huku mataifa mengine 12 yakichukua kombe hili la Olimpiki mara moja moja. Na Olimpiki hii ya Paris 2024 ni toleo au shindano la 28 kwa upande wa wanaume na wanawake. Na zawadi ya Olimpiki kwa wanaume katika soka la wanaume, mshindi wa kwanza medali ya dhahabu, mshindi wa pili medali ya fedha na mshindi wa tatu medali ya shaba. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.